WanawakeLive.
Kwa leo niseme tu kwamba hii nazungumza na wanawake, nazungumza na wanawake wenzangu wa Tanzania kuwakumbusha ndugu zangu, hii ni awamu ya sita. Awamu ya sita inaongozwa na mwanamke mwenzetu Superwoman Mama Samia Suluhu Hassan. Ni lazima kama wanawake tujue kwamba hii awamu ni Mungu ametuletea. Hii ni neema na kudra za Mwenyezi Mungu. Yamkini ingelikuwa ni kwenda kwenye sanduku la kura, bado muda wa kupigania urais na kuupata, ninaamini bado ulikuwa ni bado, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo mfumo dume umekita mizizi kwenye jamii, unaona kabisa safari bado ilikuwa ni ndefu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna mambo yanayoendelea katika jamii yetu, unaona kabisa kuna kahali fulani kale ka huyu si mwanamke tu. Yaani ile Mama Samia aliwahi pia kusema kwamba unapofanya kazi na mwanamke katika ofisi yako kwenye ngazi yoyote, labda ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa wilaya, ni mkurugenzi, anapokuwa anafanya kazi na wenzetu, anapotoa maelekezo fulani yasipotekelezwa, yani ni kama amejibu kwamba ataniambia nini, huyu si mwanamke tu. Sasa hicho kitu nina kifeel mimi binafsi na inaniumiza sana. Na ndio maana nasema nataka niwakumbushe wanawake, tukumbuke tuko hii awamu ya sita ambayo inaongozwa na mwanamke. Kuna kamfumo dume kapo hapo. Kwa sababu mathalani nitoe mfano wa chanjo. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ni mama. Ameridhia chanjo ije, na wakati wa awamu ya tano mheshimiwa alisema chanjo ifanyiwe, tufanye utafiti wa kutosha, tujiridhishe. Kufika awamu ya sita, wakati huo wataalamu wakiendelea kufanya utafiti na kujiridhisha, na awamu ya sita Mama Samia alianza kwa kuunda jopo ambalo lilifanya utafiti huo. Na sisi kama Watanzania, Mungu ametubariki wataalamu wengi sana ambao mi naamini hawawezi kutupotosha. Watu wote, wataalamu wote tulionao hapa nchini Tanzania hawawezi kutupotosha kama hili jambo ni jambo baya. Sasa basi, rais amejiridhisha na wataalamu wake na ameruhusu ili chanjo. Lakini hebu angalia watu ambao wananyanyuka, wanakuwa na uthubutu na ujasiri wa kupingana na rais wetu. Jaribu kulinganisha na rais aliyepita uone kama je, ingekuwa ni yule wa awamu ya tano, kuna mtu angethubutu kusimama na kunyanyua mdomo wake kwa habari ya kuonyesha kwamba haungi mkono ambacho rais ameruhusu? Kuna kitu kama hicho? Tusidanganyane. Ndio maana mi nasema kuna kamfumo dume kako hapa ambako sisi kama wanawake lazima tuwe makini nako sana, kwa sababu kuna viongozi wengine rais amewaamini, amewapa nafasi, aidha ni waziri au ni nani, anatoa maelekezo. Kwa kuwa yeye ni mama, maelekezo yale hayafanyiwi kazi. Mathalani, waziri wetu wa afya amezungumza, mimi niuma sana, kwamba unaona kabisa hili jambo limechukuliwa tu, yani kama hiyo kwamba si mwanamke tu. Wanawake wenzangu, nataka niwakumbushe tena, lazima tumuunge mkono rais wetu, mwanamke mwenzetu. Sisi ni jeshi kubwa, yeye hawezi kuteketeza taifa. Nchi yetu ina wataalamu kutoka wizara yetu ya afya. Acha kusikiliza wapiga debe na wapiga kelele ambao wanadharau wanawake. Nenda sikiliza wataalamu wetu wa afya, jiridhishe. Usichukue maneno ya mtandaoni na ya mitaani ambayo yanatoka kwa watu ambao hawana utaalamu. Mimi ninaamini sisi wanawake ni watu waadilifu na waaminifu sana. Kwa hiyo hii ishu ya tatu ya swala la mfumo dume, kwa kweli binafsi kama mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake, ninaona kabisa hatumtendei haki rais wetu, hatumtendei haki labda kwa sababu ni mwanamke. Tunataka kumhujumu kwa habari ya nafasi yake, tunaona kama hastahili au hawezi au ni vipi. Sasa sisi kama wanawake tunatakiwa kuprove hiyo wrong kwa watu, Ambao wanataka kutumia hicho kigezo kwamba hawa ni wanawake tu. Kwanza tuunge mkono kwa kusikiliza taarifa sahihi na kwenda kupokea chanjo. Sisi kama wanawake, ili kumuunga mkono rais wetu ni kuhakikisha tunachukua wajibu wetu, muda wetu. Sikiliza maelekezo yote, jiridhishe kutoka kwa wataalamu. Acha kusikiliza kelele kelele za watu ambazo zinaweza zikakuyumbisha. Mimi kabla sienda kupokea chanjo nilisikiliza wataalamu wa hapa nchini na wa nje ya nchi, na wengine nilikuwa na share clip zao kwenye peji zangu. Kwa maana hiyo sikukurupuka kwa kuambiwa tu nenda kapokee chanjo. Hapana, nilijiridhisha maswali ulionayo na mimi nilikuwa nayo, lakini nilijiridhisha kwa wataalamu wetu. Ukisharidhika na maswali, nenda kapokee chanjo, kwa sababu sisi wanawake ni kinga kwa asili yetu. Mungu alivyotuumba sisi ni kinga. Mwanamke akiumwa mtu kwenye familia, wewe ndio unaye wa kwanza kupata shida. Na kama wewe ukipata tatizo la kiafya, wanaoathirika ni familia nzima. Kwa hiyo wewe mwanamke ni kinga, wewe mwanamke ni afya, Afya ni mwanamke, afya ni mama. Usiruhusu kusikiliza kelele kelele badala ya kuangalia afya yako na ya familia yako. Sikiliza wataalamu wetu wa afya. Chukua hatua ukishajiridhisha, ukishajibiwa majibu yote, ili uweze kuikinga familia yako. Utakapopata matatizo ni wewe utakayepambana na familia yako. Kwa hiyo acha kusikiliza kelele za watu za mtaani, za wapi. Mama Samia rais wetu ni mama jasiri, ni mama mpambanaji, ni mama imara, ni mama shujaa, ni mama ambaye anajua anachokifanya. Ni rais wetu ambaye lazima tumuheshimu na tumuunge mkono, hasa sisi kama wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa yetu iko wapi? Tunaacha vipi watu wanaanza kumuyumbisha mama? Hii awamu ya sita isipofanya vizuri, ni sisi wanawake wote tutakuwa hatujafanya vizuri. Kwa nini tunaruhusu, tunaacha kumsikiliza rais wetu mwanamke mwenzetu na kumuunga mkono? Tunaenda kusikiliza watu wengine ambao wanataka kuja kusema tu hiyo si ni kwa ni awamu ya wanawake tu. Kwa nini tunaruhusu vitu kama hivyo? Kwa hiyo nawaomba sana wanawake, turudi tutafakari. Kuna jambo ambalo linaendelea ambalo lina mrengo wa kuendelea kutugandamiza sisi kama wanawake. Yaani hii ni habari ya kuonyesha kwamba wanawake hawawezi, na itakapopita hii ikaonyesha kwamba wanawake hatuwezi, basi maana yake hatutaweza kuwapa wanawake nafasi nyingine ya kuja kushika nafasi kubwa kama hizi. Tusikubali kuingia kwenye huo mtego. Kwa hiyo nawaomba sana tuungane pamoja, tumuunge mkono rais wetu, twende pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Tumwamini kwa sababu kila mwanamke ni mwadilifu, ni mwaminifu, na kila mwanamke anailinda familia yake. Kama wewe unavyolinda familia yako, basi mama analinda taifa. Tumwamini hata katika hili la chanjo. Sikiliza wataalamu wa afya, chukua hatua, nenda kapokee chanjo uweze kulinda familia yako. Ni hayo tu nilitaka kuzungumza nawe kwa siku ya leo. Tuendelee kupambana na kufanya kazi kwa bidii ili tujenge taifa letu. Kazi iendelee.
WanawakeLive.